Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami pia nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuchangia Ofisi ya Rais Utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kwenda kwenye hoja zangu moja kwa moja, nakumbuka siku moja hapa Mheshimiwa Spika aliongea kauli ambayo ilinigusa sana. Kuna jambo lilitokea, wabunge tukapiga makofi. Akasema wakati mwingine wabunge tunapiga makofi hata hatujui tunapiga makofi kwa jambo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo jambo linanikumbusha wakati wa kampeni nilipokuwa Arusha mjini. Nilikwenda kufanya ziara kwenye viwanda viwili, kiwanda cha A to Z na kiwanda cha Sunflag. Wafanyakazi wale waliniuliza maswali ambayo kila siku nayakumbuka. Kwanza walitaka niwahakikishie kwamba nitakapokwenda bungeni sitakuwa mbunge wa makofi na ndio hata kwa mambo ambayo yanaumiza wananchi. La pili, wakaniambia, je, naweza kutoa hoja zenye maslahi ya wananchi au nitakwenda kuunga kila kitu mkono hata kama kinaumiza wananchi? Lakini pia Mheshimiwa Spika, wakanikumbusha kwamba wanasema wana hasira sana na hoja ya kikokotoo. Kwa na wenyewe pia walisema niweke kwenye maanani, lakini pia wakataka pia niweke kichwani kwangu changamoto iliyopo ya kima cha chini cha mshahara kati ya wafanyakazi wa sekta binafsi na wafanyakazi wa sekta ya umma, ambapo wafanyakazi wa sekta binafsi wanaohusika na mambo ya kilimo na nguo kwenye viwanda kima cha chini 100,000, lakini wa serikali ni shilingi 300,000. Kwa hayo mambo ambayo nimesema leo niwakumbushe kwamba na mimi nayakumbuka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, nakumbuka serikali yetu ya awamu ya tano ilifanya zoezi moja muhimu sana na zoezi nyeti sana, zoezi la kuhakiki vyeti vya watumishi wetu. Ilikuwa ni zoezi la lazima, ilikuwa ni zoezi ambalo linatusaidia kufanya usafi kwenye sekta nzima ya utumishi wa umma. Na nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2018 ilitoka taarifa ya mwisho ya serikali ambayo ilituambia wafanyakazi 511,789 ambao sawasawa na asilimia 96.71 walikuwa ni wafanyakazi waliohakikiwa, lakini wafanyakazi 14,409 ambao ni sawasawa na asilimia 2.82 walikuwa ni wafanyakazi ambao walibainika wana vyeti feki, na wafanyakazi 1907 walikuwa ni wafanyakazi ambao walikuwa bado hawajapeleka uthibitisho wa vyeti vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ambayo nataka niijenge hapa, pamoja na kuunga mkono zoezi la serikali la kuwatambua watumishi wenye vyeti feki na kuchukua hatua stahiki, lakini lazima tukumbuke hawa watumishi walifanya kazi ya kuitumikia nchi hii. Hata ya masuala ambayo tunajivunia leo, wao pia ni sehemu ya kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kujenga hoja kupitia wizara yetu ya utumishi. Ni vizuri sasa wafanyakazi hawa tukaangalia utaratibu wa kuwapatia haki zao, kwa sababu wakati wanafanya kazi waliweza kukatwa fedha ambazo zikaenda NSSF. Leo zile fedha zimekwenda kule, zinamnufaisha nani? Lakini wamefanya kazi hawa, wengine walipitisha muda wa kisheria miaka 15, miaka 20 na kuendelea. Walistahili pia kulipwa kiinua mgongo. Kwa pamoja na serikali kuwaondoa kazini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali hii ya awamu ya sita ikaangalie jambo hili kwa jicho la huruma, ikawaangalie wananchi hawa, wananchi 14,409 ambao wana familia zinawategemea, wakaweze kupata kiinua chao mgongo, wakapata na mafao yao, na baada ya hapo tuendelee sasa kuchukua watumishi wenye sifa, maana sisi kama serikali pia tulichangia kuingiza watumishi hao kwa sababu waliingia kwa utaratibu. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye mchakato mzima Wa kuwapandisha vyeo watumishi na madaraja. Nami nakiri hotuba ya jana ya Mheshimiwa Rais imetupunguzia maneno, kwa sababu watumishi wa umma walikuwa na kilio kikubwa sana. Watumishi wa umma toka mwaka 2015 walikuwa hawajapandishwa mishahara. Watumishi wa umma wamekuwa na matatizo mengi sana kwenye madaraja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala la madaraja sio swala jepesi kama tunavyoliona. Mimi nakumbuka mwaka 2012 na 13 wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, kwenye bajeti ya mwaka 2012 13 mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe mji alisahau kuwaingiza watumishi kwenye mchakato wa kupanda vyeo, watumishi ambao waliajiriwa mwaka 2009. Matokeo yake kwamba wale TSC au kwa maana ya TSD huko zamani, ambao lazima kikao chao kikae kuweze kuwapitisha, hakiweza kukaa eti kwa sababu hakuna posho. Watumishi wakakosa haki yao ya msingi ya kupanda madaraja, na baadaye wakatakiwa waandike barua ya kuomba kupata daraja ya mseleleko. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa hoja yangu ni nini? Lazima tuangalie vizuri mfumo wetu wa kupandisha madaraja ya watumishi, kwa sababu nimeambiwa taratibu ambazo zinafuatwa. Taratibu ya kwanza tunaangalia bajeti. Mfano mwaka huu tumeajiri watu 800. Uwezo wetu wa bajeti wa kupandisha ni watu 300. Tunabakisha watu 500 ambao wao watakuja kupanda mwaka mwingine wa fedha. Kumbuka hao wameanza kazi pamoja. Huyu ana TGSD atatoka D atakwenda E, ambaye ameanza naye kazi pamoja atabaki kwenye TGS D ile ile, ambayo italeta manunguniko na malalamiko makubwa sana. Lakini tumeambiwa pia wanaangalia tange kwa maana ya seniority list, lakini pia wanaangalia na O+. O+ ambayo ina changamoto nyingi, inatakiwa kuwe na malengo, lakini pia kuwe na resources. Unakuta malengo yanakuwepo, lakini resources zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka niseme kwamba changamoto ya madaraja ya watumishi ni kubwa tofauti na ambavyo tunaiona. Nilikuwa nataka niishauri serikali, ni vizuri sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mapendekezo yangu tukaunda tume au tukaunda timu maalum ambayo itafanya kazi ya kupitia changamoto za madaraja ya watumishi kwa miaka yote iliyokuwepo. Vinginevyo wale ambao wanaweza wakalalamika watapata solution, wale ambao hawawezi kuwafikia serikali watabaki wananungunika, na mwisho wa siku tunaanza kuwatupia mzigo maafisa wa utumishi. Kwa tunafahamu kwamba afisa wa utumishi hawezi kupandisha nje ya bajeti na hawezi kupandisha nje ya utaratibu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika zimeisha.
Kengele ni moja kwa CCM, nachangia dakika 7.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.